Ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imeanza kuzaa matunda. Hii ni baada ya leo hii kukutana na kiongozi ama makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo, si mwingine ni Tundu Antipas Lissu aliyekuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chadema mwaka 2020. Kitu ambacho watu wengi hawajatarajia na watu wengi wameona kwamba ni dalili njema sana kwa taifa la Tanzania na kwa upinzani kufuatia harakati ambazo zimekuwepo ama watu ambao wamekuwa wakiona mwenendo wa siasa nchini Tanzania. Watu wengi sana wamekuwa wakicomment ama wamekuwa wakiongea vibaya kuhusiana na hili, lakini kitu ama kitendo cha kuonekana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kimefungua ukurasa mpya wa muonekano wa siasa za nchini Tanzania. Nikirejea barua ambayo imetumwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, nasoma taarifa kwa vyombo vya habari. Rais Samia Suluhu akutana na Tundu Lissu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekutana leo na kufanya mazungumzo mafupi na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Mazungumzo hayo yamefanyika baada ya Rais Samia kukubali maombi ya kiongozi huyo wa Chadema kukutana naye na kuzungumza jijini Brussels. Aidha, katika mazungumzo hayo Mheshimiwa Rais na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu walizungumza masuala mbalimbali yenye maslahi na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imesainiwa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Barua ndiyo hivyo kama inavyojielezea. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kukutana na mwenyekiti ama makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. According to barua inaelezea kwamba Tundu Lissu aliomba kukutana na kufanya mazungumzo na rais. Ifahamike kwamba rais yupo nchini Ubelgiji. Hii ni baada ya ziara yake nchini Ufaransa. Tulimuona akiwa Paris, tulimuona pia akifanya mazungumzo na rais wa Ufaransa, na jana alielekea nchini Ubelgiji na ziara yake hiyo nchini Ubelgiji tumeona imezaa matunda kwa kukutana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na aliyekuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Hii inaleta taswira gani kwako? Unafikiria nini kuhusiana na mazungumzo ambayo wamefanyika ama yamefanywa na wawili hao? Unafikiri nini Tundu Antipas Lissu ameongea na Mheshimiwa Rais, ama kitu gani namba moja ambacho amemuomba? Je, amemuomba ulinzi kufuatia ama pale atakaporudi nchini Tanzania, ama atakuwa akamuomba kuachiwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Hayo yote tusubiri kuona matunda yake baada ya mkutano huu ama baada ya kikao hichi kifupi ambacho kimefanyika baina ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema.